Kama mkumbuke, huu mfumo wa bulk procurement, uagizaji wa mbolea kwa pamoja, tumeuanza tu mwaka jana, mwaka 2017, na ndio maana mwaka jana kulikuwa na changamoto nyingi sana, mbolea ilichelewa kufika na bei zake zilikuwa kubwa kidogo. Lakini mwaka huu baada ya kubainisha yale mapungufu yote yaliyokuwepo, tumeyafanyia kazi na nyinyi kawa ni mashahidi. Tangu jana tukitembea magodauni yote ya Iringa, leo tangu asubuhi tumetembea godauni zote kwa Makambako, na leo hapa tunamalizia Njombe mji. Lakini pia tulivyoenda kwa wakulima, mbolea ipo ya kutosha, ipo ya ziada inayohitajika kwa wakati huu kuliko ambayo ilikuwa inahitajika. Kwa hiyo kwetu kama serikali ni faraja kwamba inaonekana kwamba yale tuliyofanyia kazi kwamba ni imeleta manufaa. Kwa hiyo mbolea kwanza ipo, lakini imefika kwa wakati na imejaa kwenye magodauni yote na mbolea za aina zote. Lakini kwenye swala lako la msingi, ni kweli tumekwenda vijijini, tumekuta kwamba kuna changamoto kubwa ambayo mbolea kwa wakulima haijafika kama walivyokuwa wanatarajia. Si kwa sababu ya serikali au sababu ya wasambazaji, kutokana na hali halisi iliyojitokeza hasa kwenye soko la mahindi, kwamba wakulima wengi walikuwa bado hawajauza mahindi yao. Kwa hiyo wakulima wakawa nini, hawana fedha. Lakini na kwa sababu gani hawana fedha? Bei ya mahindi ilikuwa chini, kwa hiyo wakulima wengi walikuwa hawezi kulipa kuuza mahindi yao kwa bei zilizokuwepo. Kwa hiyo anaona anauza mahindi mengi anapata mbolea kidogo, afu akalime mahindi haya hayo. Lakini tunashukuru Mungu, kuanzia wiki mbili hizi juhudi tulizofanya serikali baada ya kuongeza fedha kwenye taasisi zetu hizi za umma, hasa NFRA pamoja na Bodi ya Mazao Mchanganyiko, limeweza kuongeza kidogo uhitaji na ushindani kwenye soko la mahindi, na bei ya mahindi imeanza kupanda, na hiyo imeleta matokeo yake kwamba wakulima wengi wameanza kuuza sasa mahindi yao, na baadhi wale wachache walianza kuuza na wameshaanza kuja kununua mbolea. Kwa hiyo kama mkakati wa serikali ili mbolea ifike kule, la kwanza tunaendelea kuimarisha vyama vyetu vya ushirika ili wawe ndio mawakala wa kuchukua mbolea kutoka kwenye hawa wasambazaji wakubwa na kuzifikisha kule kwa wakulima kwa wakati. Sababu hivi vyama vya ushirika ni vyama vya wakulima wenyewe, kwa hiyo wenyewe wanajijua na kwa vijijini. La pili ni kuinua soko au bei ya mazao ya kilimo hususan mahindi. Kama nilivyosema awali, ndio maana tumeizongezea pesa, tumetoa bilioni 9 wiki ya jana kwenye bodi ya mazao mchanganyiko, lakini pia tumeongezea fedha NFRA, lakini pia kuna kampuni ya CPL ambayo kutoka China ambayo imewekeza kiwanda kikubwa cha kukoboa na kusaga mahindi pale Kibaha, na wanahitaji mahindi mengi, na sasa hivi wanunua pale Dar es Salaam kwa bei ya 440 mpaka 480, nategemea na mahindi ya wapi. Ya maana kuna mahindi ya Nyanda Juu Kusini pia na mahindi ya Dodoma. Kwa hiyo lakini pia kama lengo ni kuinua bei ya mahindi ya wakulima, kama serikali tumetuma kikosi kazi kwenda kufanya majadiliano na wenzetu wa Malawi, lakini pia wenzetu wa Kongo, pia na wenzetu wa South Sudan. Lengo kwenda kupanua soko la mahindi ili haya mahindi yaweze kupanda bei.